Shalom, shalom, shalom na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Naomba mnisikilize kweli kweli, kwa sababu mnafanya chukizo mbele za Bwana. Nitaongelea kuhusu mahusiano, kuhusu wanawake na wanaume, mabinti na vijana. Siku hizi wanaume wakiacha wake zao, munisikize vizuri, wakiacha wake zao, wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanawaloga wasiolewe tena, wanawaloga wasiolewe, wanawaloga wasipendwe, wanawaloga wasifanikiwe. Lakini hao wanaume wanakuwa wanabadilisha wanawake kama nguo ya ndani. Simamisheni hiyo tabia. Ninyi vijana, ukitongoza binti akikukatalia, maanake sio wa kwako, tafuta mwingine. Usimharibie maisha yake kwenda kwa waganga wa kienyeji, kumtupia mapepo na mizimu. Vijana wengi wanafanya hivyo, na wababa wengi, wanaume wengi wanafanya hivyo. Na ninyi wakina mama, nakuja kwenu wakina mama. Wakina mama mna tabia mbaya chafu. Mkiachika, mkiachana na waume zenu, cha kwanza mnawafunga watoto wawasikilize ninyi. Halafu mnawaloga waume zenu sehemu ya siri asiwe na nguvu tena, sehemu ya siri ioze wakate. Ninyi wa mama mnafanya hivyo, simamisheni. Na ninyi mabinti simamisheni, kwa sababu ukiachika ujichunguze umefanya mangapi, uangalie. Sasa ushauri wangu ni kwa ninyi mnaoachika, ninyi mnaoachana. Kama mwanzoni mlipendana kweli kweli vizuri mkaachana, lazima muachane kwa amani. Msianze kutupiana mauchawi, mamizimu, mapepo. Oh, yule ameniacha nitamkomesha, yule tumeachana nitamkomesha. Mjue kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza. Mimi nakumbuka kipindi nimeachana na mzazi mwenzangu, walinitumia mauchawi ndugu zangu, sehemu ya siri eti ioze wakate, nisioe tena, nisiwe ya hamu ya mwanamke. Lakini Mungu muweza yote aliye juu mbinguni aliniponya bila kwenda hospitali. Sasa nayozungumza nayajua, nayozungumza nayaona, nayozungumzia yametokea hata kwangu. Ndio unaona mara nyingi wanawake wakiachika, unakuta waume zao hawaoi tena, hawana nguvu tena, wanakosa amani. Na sana sana wanaume wakiachika wanaenda kuloga wake zao wasiolewe tena. Sasa nawaomba simamisheni. Kwa mtu yoyote amewahi kuingia kwenye mahusiano, awe mwanamke awe mwanaume, aliyelogwa asipate nguvu tena, asiolewe tena au asioe tena, nitafute, nitakuombea. Namba yangu ni kujumulisha 13853778155. Kwa sababu anakuloga, anatumia uchawi, anatuma mapepo na mizimu yaje kuharibia maisha yako. Tabia hizo simamisheni. Mimi Prophet James Ndayishimiye nimepewa nguvu na Mungu aliye juu mbinguni kuja kusaidia kondoo zake. Mjisikie huru kunitafuta, nitawaombea kwa bure na Mungu aliye juu mbinguni atawaponya kwa bure, haikosi hata senti 5. Mimi nimetumwa na Mungu kuja kusaidia kondoo zake. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.